Habari, karibu tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo ni mimi Jennifer Nzobe. Wiki iliyoishia tarehe 24 Mei 2024 ilishuhudia kuongezeka kwa mauzo ya hisa kwa asilimia 184.53 kutoka shilingi bilioni 2.4 wiki iliyopita hadi shilingi bilioni 6.7. Idadi ya hisa zilizouzwa pia iliongezeka kwa asilimia 192.46 kutoka hisa 900,000 hadi hisa milioni 2.6. Wiki hii kaunta ya biashara mapatano ya kabla ilisajili hisa milioni 1.7 kwenye kaunta za TOL, CRDB na NMB. Jumla mtaji wa soko umepanda kwa asilimia 15.37 kutoka shilingi trilioni 14.84 hadi shilingi trilioni 17.1. Hii ni kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za EABL, JHL, KCB na NMG. Mtaji wa soko la ndani pia ulipaa kwa asilimia 1.28 kutoka shilingi trilioni 11.7 hadi shilingi trilioni 11.87. Hii ni kutokana na kupanda kwa bei ya hisa za CRDB kwa shilingi 10 na NMB kwa asilimia 5. NMB ilipata mauzo makubwa zaidi katika wiki ya shilingi bilioni 5.9 ambayo ni sawa na asilimia 88.1 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB kwa asilimia 7.6. Tukiangalia upande wa bei, hisa za CRDB zilipanda kwa asilimia 2.04 wakati hisa za TICL zilishuka kwa bei kwa asilimia 2.63. Bei ya hisa za TBL zenyewe zilishuka kwa asilimia 8.26. NMB iliongoza wiki katika mauzo kwa asilimia 43.7 ya jumla ya hisa zilizouzwa kila wiki. Wiki hii ilishuhudia hisa za NMB zikitawala kwa wingi kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Zaidi ya hayo, mchango wa asilimia 66 kwenye kaunta ya mapatano ya kabla uliashiria kuendelea kwa uthabiti wa soko na hisia za wawekezaji hasa katika kaunta za sekta ya fedha ambazo zinatarajiwa kuendelea kutawala wiki ijayo. Ushiriki wa wawekezaji wa kigeni bado ni imara na matarajio yanasalia kuwa makubwa kwa ushiriki wa wawekezaji wa kigeni kuendelea kuongezeka katika wiki zijazo. Wiki ilirekodi miamala 70 kwenye soko la hati fungani ambayo kwa pamoja ilikusanya shilingi bilioni 57. Kulikuwa na miamala 11 ya hati fungani za kitaasisi ambazo kwa pamoja ziliingiza shilingi milioni 232. Mnada wa pili wa hati fungani ya miaka 15 nambari 500 uliofanywa na Benki Kuu ya Tanzania tarehe 22 Mei 2024 ulivutia jumla ya zabuni 103 ambapo zabuni 100 zilifaulu. Kiasi kilichotolewa kilikuwa shilingi bilioni 206.5 ikiwa ni ziada na shilingi bilioni 144.4. Kiasi kilichopokelewa kutokana na zabuni zilizofaulu ni shilingi bilioni 160. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 24 Mei 2024. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Jennifer Nzobe. Bye.